Baby, Daddy, baby, vipi mume wangu? Salama tu za kwako. No, nilienda kuonana na mama. Si nilikwambia ameniita. Nashindwa kuvumilia hii hali mume wangu. Mume wangu, mimi familia yako itaendelea kuniona hivi mpaka lini? Mama yako ananiambia kwamba mimi inawezekana nikawa natoa mimba makusudi kwa sababu nataka kuendelea kuwa msichana kweli.
Mama, si nimepita tu mimi mara moja.
Hivi ngoja nikuulize wewe mtoto, kwa nini unisikii? Nimekukanya mara kwa kila siku naongea na wewe kuhusu hizi habari za baa. Eh? Kwa nini unielewi?
Kwani mimi mama, lakini nimefanya nini? Si nimepita tu hapo.
Nimekwambia kwamba kwa nini unielewi, unaniambia umepitia kufanya nini? Eh? Umepitia kufanya nini?
Nimepita tu hapa mimi nikaona kuna
Hebu haraka. Nyosha njia.
Sasa mama, jamani, mambo gani lakini usiache mimi nimalizie basi.
Nimekwambia nyosha nyumbani.
Ah, jamani, mambo gani tunafuatana ni baya, yani tunapigana. Mimi sio poa lakini yani.
Unataka kufanya nini? Rudisha.
Sasa jamani,
Hakuna, nimekwambia.
Naweza kukuamini?
Kuniamini au kutokuniamini vyote vinatoka ndani ya moyo wako. Kwa hiyo ni maamuzi yako.
Okay, asante. Nilikuwa napenda nikuagize ukanichukue t-shirt na raba kama hautojali, lakini
Natamani sana ningekusaidia, lakini taratibu za kazi haziruhusu kabisa sisi kutoka kabla ya wakati. Kwa hiyo labda usubiri nikimaliza kazi na muda wangu ukafika wa kutoka, nikakununulia alafu nikakuletea.
nitashukuru pia, utakuwa umenisaidia.
Lakini bosi,
Lakini nini?
unajua mimi nipo kwa ajili ya kukuwakilisha, halafu wewe hadhi yako ni kubwa sana kupeleka vitu kwa mteja. Mi nilikuwa naona bora ukapumzike.
That is not matter. We have to go together, okay?
Siku zote hizi mume wangu alikuwa anafanya makusudi nisipate ujauzito.
Dorka, una maana gani?
Kuna dawa alikuwa anatumia,
Dawa alikuwa anatumia dawa gani? Kivipi? How?
ni dawa ambazo zinapunguza homoni za testosterone mwilini. Kwa hivyo mwanaume anakuwa hana uwezo wa kumpa mwanamke ujauzito. Can you imagine, Rebecca? Can you imagine?